Yes. Mabibi na mabwana, hii ni Kisemvule, nipo Kisemvule Mpela hapa wilaya ya Mkuranga. Nikuletea nyumba hii hapa, nyumba kali sana, bonge la jumba mdau wangu, bonge la jumba. Nikikwambia bonge la jumba nielewe mdau wangu, ni bonge la jumba. Mwenyewe anaiuza bei poa kabisa, bei ya kutupa milioni 28 tu. Nyumba ipo Kisemvule hapa Kisemvule. Nauzwa bei poa kabisa milioni 28 kama unavyoona jumba hili hapa. Jumba limekwenda shule, jumba la kisasa kabisa mdau wangu. Kuna frame mbili hizi hapa hizi bado kuwezeka. Yes. Naona mdau wangu nyumba hii. Nyumba ni kali kabisa, nyumba ni ya kisasa kabisa, ipo Kisemvule. Kilwa Road, barabara ya Kilwa Road mbele kidogo ya kiwanda cha Azam Complex. Unafika hapa site hapa mdau wangu. Hii nyumba ni ya kisasa kabisa, nyumba imekwenda shule, nyumba imejengeka mdau wangu kwa bei poa kabisa milioni 28. Ukiwa na maongezi fika site hapa, kutana wahusika muweze kuzungumza kuhusu bei mdau wangu. Nyumba sio kuiacha kabisa, bei poa kabisa. Yes. Bado niko nje ya fence. Niko nje ya nyumba, nazidi kuonyesha mandhari ya nyumba jinsi yalivyo. Yaani ukitoka barabara kubwa lami ya Kilwa Road pale pale Kisemvule stendi, kuja hapa kwenye nyumba unachukua bajaji pale, bajaji shilingi 500. Ukishuka tu kwenye bajaji nyumba unaiona mdau wangu, ukishuka tu kwenye bajaji nyumba unaiona. Hizi ndo frame zetu hizi hapa, bado kuwezeka tu. Frame ziko mbili, ziko tatu, frame ziko tatu. Bado kuwezeka tu eneo lake na square mita 600 hivi. Dokumenti zake za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Nyumba mpya ipo kwenye imekamilika asilimia 90, bado asilimia 10 tu iweze kukamilika zaidi. Njoo mdau wangu, bei poa kabisa, milioni 28 tu, ipo Kisemvule hapa mjini hapa. Kishuka Kisemvule stendi, barabara kubwa, unachukua bajaji shilingi 500 mpaka sasa. Ukishuka tu nyumba naiona mwisho wa bajaji hapo. Naona nyumba hii, niko ndani ya fence. Naona nyumba mdau wangu, nyumba imekwenda shule, nyumba imejengeka mdau wangu. Cheki nyumba. Yes, cheki nyumba mdau wangu. Ona nyumba hii.